Nakaribishwa kuja kuwashika mkono wachezaji hawa pamoja na wale wote ambao wanashirikiana nao kuhakikisha kwamba tunasaidia jamii yetu ya Kitanzania, wale ambao kwa bahati Mwenyezi Mungu alivyowajalia kwa namna moja au nyingine wameshindwa kujitegemea wenyewe, au wazazi hawapo kwa namna moja au nyingine, au ni walemavu wa viungo vya mwili. Kwa kweli inakuwa ni jambo jema sana. Kwa wale waliokuwepo Morogoro waliona kwenye zile kempo mbili ambazo tulitembelea, kwa kweli walifurahi sana, na tukaona kwa kweli kwa mwaka huu tena lazima tufanye jambo. Sasa kuna mambo kadhaa hapa ambayo inabidi tuambiane kabla sijawakaribisha wachezaji wenyewe pamoja na kocha. Kwanza, kwa mwaka huu kauli mbiu yetu ni waonyeshe upendo, kwamba kwa namna ambavyo tulipokelewa tuliona upendo wao wa hali ya juu, tukagundua kwamba kumbe tuliwaonyesha upendo. Kwa hiyo kwa mwaka huu Mwamnyeto Foundation kauli mbiu ni waonyeshe upendo, na upendo wa mwaka huu tumeamua tuanzie Green City Mbeya. Kwa hiyo kwa mwaka huu wakazi wa Mbeya, sisi ni wenyeji wenu, ni wageni wenu, mtupokee na mtuunge mkono kwa kila jambo, kuanzia viongozi wa serikali, viongozi wa mtaa, lakini pia makampuni na taasisi mbalimbali za Mbeya. Mtawasiliana na sisi, mwishoni tutaeleza utaratibu wa kuwasiliana nasi ili muone na nyinyi kama sisi tumewakumbuka watu wa Mbeya, je, nyinyi ambao mko Mbeya si bora zaidi mkaungana nasi katika hilo? Kwa hiyo tutatoa mawasiliano hapo mwishoni. Kwa hiyo tutakuwa Mbeya, hilo ni jambo ambalo nimeona pia ni share na nyie. Na mchezo wetu kwa maana ya kuhitimisha sasa itakuwa ni pale kwenye uwanja wa Sokoine Mbeya siku ya tarehe 17 Juni. Tarehe 17 Juni. Niko sawa sawa? 15 eh? Okay, ni 15. Niweke sawa sawa, ni tarehe 15 Juni. Tarehe 15 Juni tutakuwa pale Mbeya, ndio tutahitimisha shughuli yenyewe. Kwa upande wa timu, mwaka jana kulikuwa na timu ya Zawadi Mauya pamoja na Mwamnyeto, lakini mwaka huu wameungana, inakuwa timu moja ambayo watakwenda kucheza na timu ambayo itakuwa inaongoza na Benjamin Asukile, kwa sababu naenda kucheza na watu wa Mbeya. Sasa lazima tuwatafute watu wa kule kule, na mnajua ukiweka chuma yanaweka jiwe. Kwa hiyo Benjamin Asukile pamoja na wenzake wenyewe wataunda timu yao combine ya Mbeya ambayo ndio itacheza na kina Bakari pamoja na Gift. Kwa hiyo pia ni lingine ambalo nimesema niwape taarifa ndugu waandishi wa habari. Lakini pia tunawashukuru wadhamini ambao tuko nao mpaka sasa, kwa maana Azam Media mchango wao ni mkubwa sana mpaka sasa. Tunashukuru sana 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 kwa namna ambavyo mmeendelea kutuunga mkono. Lakini vile vile kampuni ya Haya tunashukuru mmeingia na nyie, tunasema karibuni sana, tuko pamoja na nyie. Lakini pia Event Set tunashukuru kwa msaada ambao mmeendelea kwa namna moja au nyingine kutuunga mkono kwenye jambo hili. Lakini vile Marona Hotel Mbeya ambao wenyewe kwa msimu huu wameona watatupokea. Kwa hiyo tunashukuru pia kwa moyo wenu wa kizalendo wa kuona nini ambao vijana wa Kitanzania wanafanya na nyie mmeona muwashike mkono. Sasa niwaambie kuhusiana na mgeni rasmi wa event hiyo ya tarehe 15 Juni. Mgeni rasmi atakuwa ni Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani ambaye pia ni spika wa Bunge letu la Jamhuri ya Muungano na ni mbunge wa Mbeya mjini ambapo sisi tunakwenda, Dr. Tulia Ackson Mwansasu. Yeye ndo atakuwa mgeni rasmi na ataambatana na mkuu wa mkoa RC Juma Zuber Homera, naye pia atakuwa ni katika sehemu ya ugeni ambao tutakuwa nao pale. Kwa hiyo hiyo ndio event kwa kifupi ambavyo itakwenda kufanyika, lakini dhumuni kubwa ni kuhakikisha kwamba tunaisaidia jamii yetu ambayo inatuzunguka.
Nichukue fursa kutambulisha kama ambavyo amesema kakaangu Kapombe hapa, namna ambavyo tamasha letu mwaka huu tunavyoenda kulifanya katika mkoa wa Mbeya. Nadhani msimu uliopita tunamshukuru Mwenyezi Mungu tulifanikisha katika mikoa yetu miwili, mkoa wa Tanga na mkoa wa Morogoro. Lakini kwa fursa ya kipekee kabisa kwa mwaka huu, katika namna ya kujadiliana na namna ambavyo tuliona tuanzie katika mikoa mingine ambayo kwa namna ya kipekee kabisa tumeuchagua mkoa wa Mbeya. Unaweza ukajiuliza kwa nini hawa watu wamekwenda Mbeya. Lakini hakuna sababu kubwa sana, lakini ya kipekee kabisa ni namna ambavyo mkoa wa Mbeya ni mahususi kwa namna ya upokeaji wao. Lakini pia ni kwa namna ambavyo sisi kama wachezaji tuliona kwamba Kuna namna ya kipekee au kuna wasaa mwingine wa namna ya kuweza kuifikia jamii ya Mbeya kutokana na namna ambavyo research yetu ambayo tulikuwa tumeifanya, tukaona kwamba tuanze na mkoa huu. Kwa hiyo ni mkoa ambao kiukweli tumeujadili kwa namna ya kipekee na tumeona kwamba katika lengo letu la kufikisha huduma hii kwa wahusika wanaohitaji huo uhitaji, tumeona kwamba tukaufikisha katika mkoa wa Mbeya. Lakini kama ambavyo mnajua tamasha letu lipo katika kila msimu, haitoishia tu Mbeya. Nadhani kwa msimu unaokuja naweza tukachagua tena mkoa mwingine. Kwa hiyo watu wa mikoa mingine msingiwe na vinyongo kuona kwamba kwa nini hawa watu wamekwenda Mbeya, kwa nini wasingekuja labda Iringa, labda wakaenda Dodoma, labda wakaenda Shinyanga. Ni fursa tu na nafasi ambazo zitapatikana kwa namna yake kadri muda unavyozidi kwenda, lakini mtuombee tu kwamba tuendelee kuwa na afya njema, tuendelee kupata baraka ambazo tunaendelea kuzipata, basi tupate wasaa pia wa kwenda katika mikoa hiyo mingine inayofuata. Kiukweli wameonyesha ushirikiano mkubwa. Kama unavyojua, jambo la kwanza unapofika ugenini, kwanza lazima uulizie malazi, nitalala wapi? Maana utafanya harakati zako, lakini mwisho wa siku lazima uchovu wako ukauweke mahali ambapo utaenda kupumzika vizuri. Kwa hiyo tunawashukuru sana Malona Hotel kwa namna ya kipekee ambao wametupokea. Lakini kuna wadhamini wengi ambao wapo nyuma yetu, lakini bado tunaendelea nao. Kadri muda unavyozidi kusogea, basi naamini tutapata ushirikishwaji wao au ushirikiano wetu na wao utakapokuwa umefika, basi tutawajoin katika kuwatambulisha katika namna ya kutusapoti. Basi nisimalize sana nafasi ya uongeaji, nimkaribishe na mwenzangu ataongea kwa machache, then tuendelee na mengine ambayo atapaswa kuendelea.
Ila ombi langu kwa wana Mbeya, tumeleta mashairi kwenu, tuomba Benjamin Asukile Mbangula, naona kama wananisikia wananiona, mtupe ushirikiano wa asilimia sio 100, 1000. Tunakuja kwa ajili yenu na wana Mbeya wote. Kwa naomba ushirikiano wenu wa hali na mali. Tutakachokipata tutashare na wenzetu ambao wanahitaji hivyo vitu. Simalize sana maneno, mwenzangu kashamaliza kuongea yote kila kitu hapo. Mimi namkaribisha tu kocha wangu Mgunda naye atoe neno lake.
Ni kweli ndoto nilikuwa nayo tokea nipo nacheza timu za mtaani mpaka nimefikia Coastal, kukutana na mzee wangu hapo Mgunda na mwingine huko Joseph Lazaro. Na mimi na mwenzangu hapa mawazo yetu yalikuwa kitu kimoja, ninachofikiria mimi nafikiria hicho hicho. Kwa hiyo tukaungana na mwenzangu tukaona bora tufanye hili jambo waweza kupata, sisi tupate urahisi na tupate kuchangiwa zaidi, tuweze kuwarudishia wale wenzetu wenye mahitaji, kwa sababu tuchanganya mfukoni haitokizi vitu ambavyo tunavyotaka. Kwa hiyo tukipata kama vile msaada kwa watu wengine, basi inakuwa kwetu sisi ni rahisi kuweza kuwafikia wale wenzetu.
Na uzuri wa Tanga.
Ni jambo jema kwa sababu linagusa watu wenye mahitaji maalum. Niliyasema haya mwaka uliopita kwamba kitendo walichokifanya hawa vijana ni jambo jema, kwa hiyo ni lazima tuwaunge mkono kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo waliniambia bwana, maana ni wanangu hawa. Mzee bwana, sisi tunataka kama mwaka jana nini ile shughuli yetu iko pale pale. Wapi? Mbeya. Nikamwambia ananiambia Mbeya. Nikamwambia sawa. Tuombe Mungu inshallah. Wewe kubwa nataka kulisema ni kwamba ni jambo jema. Nyinyi waandishi wa habari mnao nafasi kubwa sana ya kulitangaza jambo hili ambalo ni jambo jema sana katika jamii. Hawa wanachokipata au wanachokitafuta na kukirudisha kwa jamii ni jambo la msingi sana, jambo la kuwapongeza na jambo la kumshukuru Mungu na kuwaombea vile vile kwamba mioyo hiyo waendelee nayo, kwamba kile wanachokipata au kile wanachofikiria kukipata na kukirudisha kwa watu wenye kuhitaji mahitaji maalum, jambo jema sana. Niwaombe wana Mbeya sana sana, niwaombe tujitokeze kwa wingi kwenye shughuli hii, kwa sababu itahusisha wale wote wenye mahitaji wa Mbeya, vijana wetu, watoto wetu, bibi zetu, babu zetu, shangazi zetu, lakini hususan kwa mkoa wa Mbeya. Sasa hii ni fursa kwa ndugu zangu wa Mbeya kujitokeza kwa wingi. Nimemsikia hapa kwamba Ashukiri atakuwepo, sio? Naomba na Kazumba pia awepo. Lakini Kazumba naye kocha kama mimi vile vile.
Lakini kubwa tuende kwenye malengo ambayo tumekusudia. Tujitokeze kwa wingi, wale wachezaji veterans wajitokeze kwa wingi, lakini kubwa wale ambao watakuja kuchangia chochote kwa ajili ya watu wanaohitaji mahitaji maalum. Ndivyo sivyo? Baada ya kusema hivyo, niwaombeni tu kwamba sisi tunajiandaa vizuri kabisa. Tunakuja Mbeya na boli itatembea. Salamu alaykum.
So you can imagine tamasha litakuwa zuri kiasi gani. Hawa kina Andambwile, kina Benjamin Asukile, kina J4, kina Mbangula, wote, kina Kaseke, yes, kina Duchu, wote wameahidi watakuwepo.
Asukile, Mbangula.
Kuna Jeremia Mgunda.
Hivi ni wa Morogoro le au Mbeya?
Wewe wataka kunda ataka
Atakuwepo tu, cha muhimu atakuwepo.
Yeah, kwa hiyo labda niongelee tu logistics zitavyokuwa. Uzuri wa msemaji wetu ni mwanahabari mwenzenu, ataandaa logistics nzuri ambayo itawafaa kabisa waandishi. Tutaambatana na baadhi ya waandishi kwenda Mbeya, tutatangaza utaratibu utakuwaje, watapanda ndege au
Liko chini ya uwezo wangu, sija.
Kwa upande wangu naona inatosha. Otherwise labda kutakuwa na maswali baadaye ndo tutaweza kuapproach zaidi event yenyewe.
Yeah, okay. Sawa sawa.
Shukran sana.